Hii dawa inaweza kunisaidia kweli au ni mieyusho tu? Ngoja kwanza nikajaribu kwa shemu, sije nikaharibika kule kwa jeni. Ikawa ni mieyusho, ngoja kwanza ni test kwa shemu kwanza. Hivyo tu.
Vipi dogo, mbona sasa kama umenizoea hivi?
Za asubuhi bro.
Salama vipi?
Salama, karibu.
Sijaja kwa karibu yako, mimi nakuja kuchukua pesa zangu nipite hivi, maana ni muda mrefu sana unanipanga. Hata juzi nilikutana naye kule juu hivi.
Ungekaa japo kidogo tuzungumze bro.
Tuzungumze nini? Kisa unaona hizi nyumba ni za urithi ndio maana. Si unaona hapa kote sijarekebisha kote huku nyuma mpaka nyumba inabomoka bomoka, si umeona? Nikuacha muendelee kukaa hivyo hivyo, unaona ni kweli?
Hapana bro, ungenivumilia kidogo kwa sababu kuna matatizo yalikuwa yamenikuta hapa katikati, ndio maana sikukurejeshea pesa yako.
Ah, naomba basi mimi pesa hiyo niondoke. Sijaja kuongea sana leo mdogo wangu.
Sawa, kuna kiasi kidogo nilikuwa nimekipata.
Na hapo alete hiyo kiasi basi. Nitajua kama ni jioni narudi kufuata hiyo nyingine. Shilingi ngapi?
Kuna matatizo yalikuwa yamenikuta ndio maana ni
Eti, unachukulia poa eti. Hii shilingi ngapi?
Hapana bro. Kuna matatizo yalikuwa yamenikuta ndio maana ulikuwa umeona bro unge jitahidi nikumalizie kodi yako ambayo
Sasa sikia. Umesikia hiki chumba inabidi kifungwe, si umeona? Wa toa vitu vyako nenda huko. Hakuna chumba cha bure hapa mjini hapa. Nafikiri nani atakupa chumba uishi bure. Hiki kitafungwa. Si unaona marekebisho yenyewe bado hapa hivi.
bro
Nenda chukua vitu vyako na hivi hapa, nenda chukua.
ningekumalizia kodi yako bro.
Chukua vitu vyako, nenda. Onekana tena muda utakamatwa kama mwizi. Nenda. Yaani utakiwe hapa tena, nenda. Na ukifungulia geti hapa. Nenda. Hayo mazingira kwa kweli ya. Ah, tajiri. Ah, hapa kwa kishua ni tunavua viatu.
Ndio uvue. Kinyumba ya udongo hii.
Vipi lakini?
Kama kawa.
Unajua ni tajiri leo nimekuletea umbea.
Sasa unachungulia nini huko?
Unajua nini? Mimi nimetoka hivi, nimekuta shemeji anaenda roji na muuni. Umeona? Yaani leo sijataka kukuambia sijui maneno, nimekuja na vitendo. Nimepiga picha hii hapa. Umeona? Hizi picha subiri nikutolee kusaidie. Umeona? Na video hii hapa.
Ngoja, ngoja kwanza. Wewe umeonea wapi?
Mimi nilikuwa natembea tembea kaka.
Helen! Helen!
Tulia kwanza kaka. Umesikia? Tulia kwanza sija kaniona. Sasa afa ameniona. Unajua anachukuliaje? Tulia kwanza basi hapo. Nitakwambia baadaye. Nikurushie kwanza.
Nitumie hizo picha. Nitumie hizo picha fast.
Ah, poa basi.
Nitumie hizo picha.
Usimwambie basi.
Nitumie hizo picha.
Ah, poa.
Helen!
Nakuja mume.
Hivi ni kitu gani ambacho unataka upewe sasa ulizike? Upewe dunia wewe ya kwako yote.
Kwa maana kuna mbona unanifokea lakini.
Mdogo wangu anakupa nini yule? Eh? Umeona wanaume wote mtaani umeisha, umeona uchukue mdogo wangu sasa.
Sasa jamani mimi nimetoka na mdogo wako saa ngapi?
Hivi mbona jizima data? Unakuwa kama hauoni. Hivi wewe ndo shetani mtoto au? Unapona tumi? Ah. Unani huyu? Usiheme kama chura, nitakuwasha kibao. Huyu nani huyu?
Mume wangu akinisamehe nipite.
Sikiliza, nitakupiga. Umenidanganya, umeniambiaje?
Mume wangu akinisamehe mimi.
Sasa sikiliza, mimi sina mambo mengi. Ingia ndani, ulikuja hapa na nguo tu. Chukua kila kilicho chako uondoke.
Mume wangu nisamehe.
Nitakupiga banzi wewe.
Mume wangu nisamehe mimi.
Nikifumba nikifumbua umeshaondoka hapa.
Mume wangu nakuomba.
Moja, mbili.
Oya vipi mwanangu? Staili gani hapo?
Yaani
Oa ni aje?
Mbona mwanangu mkinyonge sana mwanangu?
kabisa yenyewe
Ah, kuna nini?
blaza kanifumania na shemeji.
Ah?
Ha? Kakufumania?
Eh,
Kwa mwanangu yani geti kali mwanangu sasa hivi haupo mwanangu.
hivi sipo jamangu.
Ah.
Kakufumania na kamera au?
Kamela hapa yenyewe kanikuta ni hawa hapa yenyewe, yani ni live ni mbaya ni mbaya tu yenyewe.
Na nani huyo nani? Aliyekufuma naye?
Ile shemeji mke wa brother chali yangu.
Sema shemeji naye analiwa tu mwanangu au sio? Eti.
Sasa analiwa sasa, uombe usikamatwe mjomba.
Umezingua sana.
Sasa analiwa tu ndio ukutwe vile kweli.
Ah.
Umezingua sana. Sasa inakuwaje?
Sema
Ilikuwaje wenyewe tumekuja kwa hasira wajumbe kama wajuba kama ni staili gani yenyewe tukasikilizie mageto.
Eh. Eh.
au sio?
Mwanangu mimi kwanza hata sina vibe ya fegi aise.
Acha basi.
Ailete kwanza hapo ni ya
Eh.
Eh.
ehe.
Kwa sasa mnanipanga ni staili gani? Mimi hapa yenyewe sina pa kuelekea, kama ni inawezekana tukifimbe pale mageto tufanye mapekeche toniki, kama ni staili gani tusikilizie pale.
Ah?
Eh.
Au ni aje?
Haina namna mwanangu.
Eh.
Huyu amekuwa familia mwanangu. Hapa ndo nichi sasa penyewe. Eh.
Kama ni hivyo si staili ni hakika kubwa yenyewe.
Au uhakika hapo. Sasa unasikia?
Eh.
Ngoja nimfikishe pale ghetto. Nisubiri hapa tuna.
Haina noma. Mimi mtanikuta hapa hapa.
Eh.
Huenda nikapata hata kabahati hata kamoja nikaba ka mtu hivi.
Acha mizigo. Wewe ukiteka ua kabisa ndugu yangu.
Akachi. Haina noma.
Eh, tuingie ghetto pale.
Pisha.
Acha chali yangu, ngoja turudie yenyewe.
Poa poa.
Wewe nawe umefumaniwaje na wewe? Umechoka sana.
Shaiga ndo wanaume wa maisha hayo ndugu yangu.
Kwenda kwenye mageti ya watu usiku usiku master.
Sasa shikamoo.
Marhaba, jambo.
Sijambo, samahani,
Bila samani, bila samani.
naweza nikapata kazi maana nina siku ya tatu sijala mpaka sasa na sina hata pa kulala.
Ah, sasa huku kuna kazi gani yenyewe? Kuna kupa kazi gani ndugu wangu?
Bro, mimi nitafanya kazi yoyote.
Hapa hakuna kazi sasa unafanya kazi gani hapa?
Naomba unisaidie, sina kazi, sijala na siku ya tatu kama nilivyokuambia. Mimi popote na kazi yoyote nitaifanya, popote utakaponiweka.
Basi karibu ingia. Naona ng'ombe ndo hao hapa. Ng'ombe wenyewe ndo hao hapa. Zingatia dawa na kuwakamua maziwa asubuhi asubuhi. Nasikia? Zingatia majani sana.
Sawa.
Si unaelewa, naona ng'ombe walivyo nawiri. Sitaki kuona ng'ombe wanaanza kulialia njaa asubuhi asubuhi. Na iko damko nafagia nani? Zizi la ng'ombe.
Sawa bosi, nimekuelewa.
Si unaelewa yenyewe. Unawakamua maziwa, dawa na maji pia. Kwa hiyo vitu yako utakuwa unaweka hapo na pakula na hapo.
Sawa, asante.
Kuhusu malipo utakuwa nakulipia 2000 kwa siku.
Na je, kazi nimeanza sasa hivi au mpaka kesho?
Na kazi na sasa hivi naona majani ya kuongezea, kwanza ongeze majani ili wawe kupumzika. Kesho uendelee na kazi tena.
Sawa bosi, asante, nimekuelewa.
Kuhusu mshahara nimeshakwambia 2000 kwa siku. Ukifanya kazi vizuri mimi nitakuongezea dawa.
Nimekuelewa. Sawa bosi. Sawa, asante.
Bosi, ondoka, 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 ondoka zako.
Mume wangu, toka jana uongee unakunywa tu pombe. Kama msamaha simesha kuomba, na mimi binadamu napitia, omba unisamehe. Mume wangu. Tony, unapiga mimi kofi.
Hivi wewe ni mwanamke gani usiyeridhika eh? Ni mwanamke gani ambaye uridhiki na kila kitu ambacho nimekupatia? Nini ambacho sijakupa wewe mpaka uende kunichiti na mdogo wangu? Mali zangu zote nimekuandikisha wewe, kila kitu unaendesha wewe, lakini bado tu ridhiki. Eh? Wewe ni mwanamke gani usiyekuwa na kila sifa, aina ya sifa zote zote mbaya ni za kwako? Mwanamke changudoa, mwanamke uridhiki, mwanamke uzai.
Wakati bosi wangu.
Nakusikiliza madam.
Kama nilivyokuambia kwenye simu na shida na shilingi milioni 800, maana na kampuni yangu ya Todi ambayo inajihusisha na usambazaji wa manukato ndani na nje ya nchi.
Okay, tambua fika hiyo hela ni kubwa, sio hata makato yake yatakuwa ni makubwa juu kidogo.
Kuhusu hilo usijali, hiyo hela nitawahi kuirudisha.
Basi sawa, kwa kusema hivyo itahitaji kuna dokumenti za kusaini in case kwamba hiyo hela mkashindwa kuirudisha, kampuni yako itakuwa mikononi mwetu.
Usijali, nitawahi kuirudisha.
Ha.
Hii hapa bosi wangu.
Kuna saini ya msaidizi wako hapa.
Lakini kampuni nipo chini yangu.
No, haiwezekani kwa sababu hii saini ni muhimu sana. Haitowezekana bila hiyo saini.
Basi haina shida, nipe hiyo karatasi afu nitampa saini kesho, mimi nitakuletea. Oh. Basi kesho.
Ah, okay. Asante sana.
Tulia hivyo hivyo. Nyosha mikono yako juu.
Uwe!
Nyosha mikono yako juu. Nipe hiyo simu.
Nishaamka tena. Ya, usiniue lakini madam. Naomba usiniue.
Toka hapa. Toka, sitaki kuona.
Usiniue lakini.
Toka. Bado upo, toka. Tuingie mfano mambo ya kijinga kweli.
Wenyewe.
Karibu. Nipo huku nyuma nafua.
Mimi kajua upo huku.
Hapana, nipo huku nyuma nafua.
Wewe acha rafiki yangu yamenikuta huku.
Karibu.
Ngoja nikae kwanza hapo nikae maana.
Mbona unahema hivyo ndugu wangu? Nini shida?
Wewe acha, nilikuwa nakufa mwenzangu jua.
Unakufa? Unaumwa au?
Wewe acha tu. Unajua nini? Mimi simetoka huku hivi nani pale kwenye chochoro hivi. Nikamkuta mtu tajiri kule nini sijui hapa anataka mikataba na jamaa moja hivi. Nilikuwa napiga picha hivi. Kugeuka nimekuta nimekea mguu wa kuku kichwani vile.
Mguu wa kuku ungeula.
Yupo nafikiri mguu wa kuku ndio unayojua wewe.
Upi huo?
Bastola ndugu yangu, nilikuwa napasulia ubongo.
Bastola?
Yaani mpaka hapa nakwambia wewe acha.
Wewe umezidi umbea, matajiri hawafuatiliwagi.
Yaani nimechanganyikiwa. Kumbuka umbea ndo unaniweka mjini muda mwingine.
Ila mshukuru Mungu uko mzima, angekuua.
Nilikuwa nakufa leo.
Ila mimi nakwambia hivi, umbea utakuja ukuue.
Kumbuka umbea ndo unaniweka mjini, acha niondoke zangu basi.
Sasa mpenzi wangu, unaelewa?
Ndio. Ndio.
Hapa kuna mchongo nao. Ukifanikisha tunapata hela milioni 800, tunaenda zetu kula bata, ushaona?
Ah, kula bata. Chongo gani huo?
Umeona hapa mkataba huu? Hapa kuna mtu inabidi mfanye chochote, mama mfanye chochote inabidi asaini. Akisha saini tu hapo kila kitu kimeisha, ushaelewa?
Ah, mchawi ni kusaini.
Yani mumpige yani chochote vile muhakikishe tu amesaini hapo, ushaelewa?
Ah, huyu atasaini tu, usiwaze mpenzi wangu.
Ukiona kama amekuzingua utatumia hii hapa ikibidi.
Eh. Akizingua anakula chuma.
Sasa. Basi nikuage. Bye.
Oa, oa, oa. Oa.
Hey, ng'ombe wamelala.
Eh? Ng'ombe hawana hata majani, hawana hata nani?
Bosi.
Maji. Yaani ndio kwanza masaa matatu umekuja hapa yenyewe. Eh, ni aje hapo nyoka?
Hapana bosi, no. Naomba bosi nisamee, najisikia kama naumwa.
Eh? Ndani ndio kwanza siku tatu yenyewe majani hapa hamna. Hujawapa nani hapa. Eh, oa, chukua mazagazaga yako, hesabu hatua.
Hapana bosi, naomba nisamee, najisikia kama naumwa bosi, naomba nisamee.
Hesabu hatua. Hesabu hatua.
Bosi, naomba nisamee.
Sasa bro, mbona unatoa utawala?
Sijakuitia haya. Unamkumbuka yule demu anayeniletea vizawadi zawadi simu nini? Ulimkabaga?
Namjua vizuri, namjua. Yule ni mkaba poleni kule.
Unamjua? Sasa mwanangu kuna mchongo umetokea mwana.
Ehe. Mchongo gani huo?
Amenipa karatasi hivi, kuna mtu anatakiwa asaini, alafu huyo mtu namjua, yani ameniambia kabisa na jina, unaona?
Ah.
Itabidi asaini.
Kwa hiyo akaweka kibunda ama vipi yani?
Kulikuwa na kibunda pale, saini inahitajika milioni 800 ndugu yangu. Sasa
800?
aweke saini.
Ehe. Ah, hiyo imeisha hiyo.
Imeisha akizingua tunaua.
Kwa hiyo ila yeye amekwambiaje haya maelekezo yake?
Maelekezo yake kwamba amenipa na chuma hapa.
Yaani kikubwa sasa
Mguu wa kuku ndugu.
hapo ametisha sasa.
Sasa
Hapo ametisha. Kwa hiyo sisi yule mtu tunaua kabisa. Si ndivyo?
tuwe kesi iishe.
Tuue.
Sasa
Maana hiyo ni kesi, kwa hatutaki sana mambo mengi.
kisha huwa tunamsaliti yule mwanamke yule. Tunakula bata huko kama wauni wauni hatuachani.
Hapo uhakika.
Sasa
Hapo uhakika milioni 800. Ah, hiyo kazi naitamani sasa hivi.
twende tukamvizie yule bwana yule amesha namjua.
Au sio? Haina noma mwanangu. Oya. Oya. Sasa sikia. Uchukue sasa.
Sawa.
Saidia. Oi. Amuka.
Sign up.
Jamani, nimefanya nini jamani?
Oi.
Nimekosea nini?
Kama unataka kuishi katika hii dunia, sign up.
Kwani kosa langu ni nini?
Saini. Chapu.
Jamani, tafadhali naomba msiniue jamani.
We mwanaume, leo nimeshindwa, ila dawa yako inachoma.